Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nitumie fursa hii kubwa kuwashukuruni pakubwa kuweza kujumuika na mimi katika mkutano huu wa leo ambao ni mkutano wa siasa, huku tukisubiri tarehe 9 mwezi wa 8 kufanya maamuzi katika uchaguzi unaokuja. Ndivyo sivyo? Ndugu zangu, ingekuwa si serikali kuweka utaratibu kwamba kila baada ya miaka 5 watu wachaguliwe, basi sidhani kama mimi ningekuja kufanya siasa kweli. Mengi yamezungumzwa na nashukuru Mwenyezi Mungu. Sitaki nitumie fursa hii eti kusimama mbele yenu kwamba ni hili ama ni lile, kwa sababu ndugu zangu, huku tukisubiri kufanya maamuzi tarehe 9 mwezi wa 8, mpaka dakika hii nashindwa kuelewa na wala sijaona ni nani ashindanao na mimi, kwa sababu nilipokuwa katika uongozi, ndugu zangu, nilipokuwa katika uongozi, wote hawa leo wanaokuja kwenu kwa lugha zote, niliwaita nikawaambia, kama ni kufanya maendeleo, njoni tufanyeni pamoja, lakini kama ni siasa, ndugu zangu, mumechelewa. Lakini sikuona hata mmoja aliyekuja kutaka kusaidia na mimi siasa, kusaidia na mimi maendeleo, sorry, kwa sababu nilitarajia mimi nikifanya hili mwingine afanye. Leo Aktamu asema wakipata uongozi watavunja skuli, wataivunja wajenge nyingine. Si wangekuja kuchangia mchango nilokuja kufanya mimi hapa? Miongoni mwao naambieni, siku nilipokuja na Ruto kuchangia ile shule pale, ni nani aliyekuja katika hawa kuchangia? Kwanza wangechangia pale katika maendeleo, kisha wakaja wakapata uongozi wakaijenga vizuri zaidi, ama wakajenga nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, nikisimama mbele yenu nasimama kwa fahari sana watu wa Pate. Nina fahari kwamba nimewafanyia niliowafanyia, na yamezungumzwa hapa mbele yenu. Ndiposa nikasema popote niendapo sina muda wa kushindana na hawa watu, lakini tu sina budi ndugu zangu, mkiwa ni wananchi ambao ninawawakilisha, kuna baadhi ya maneno ambayo yazungumzwa hapa na pale na wao wenyewe hapa, na hii ndiyo fursa ya kuwaeleza na kuyafafanua. Kwa hivyo napenda nitumie fursa hii kuyazungumza haya. Kitu cha kwanza, wamekuwa wakizungumza kwamba Mheshimiwa Sharifu alikuwa bungeni mwaka 2016 na majuya yakafungwa, sijui ni Abu Zamkano zikafungwa, hakufanya lolote, ama hawasemi? Mimi misimamo yangu nasema kwamba serikali haikuleta hiyo bili ya majuya bungeni, haikuleta majuya ya bili bungeni, na nina sababu zangu. Sababu ya kwanza ni kwamba ikiwa kweli serikali ilileta mwaka 2016, nisikie vizuri, na mimi nilishindana na wao mwaka 2017, ikiwa kweli walikuwa walijua hilo, kwa nini hawakuja kulizungumza mwaka 2017? Na ikiwa ni kweli lilikuwako wakati huo kwamba mimi nilipitishwa na mimi nikiwa niko hapo, na mwaka 2017 tulikuja tukasimama viwanjani kushindana na hawa ndugu zangu. Kuna siku mliwasikia wakizungumza swala hilo? Yule mwingine hakuwa akishindana na mimi, alikuwa akishindana na Mheshimiwa Shakila. Ni 2016 Shakila pia alikuwa bungeni. Kama ingekuwa ni kweli Shakila alikuwa ni mmoja, alikuwa bungeni na yeye 2016, kwa nini yeye hakulizungumza hilo kama alijua? Isitoshe ndugu zangu, isitoshe wewe umeingia bungeni 2017 mpaka sasa. Ikiwa mimi nilifunga majua, wewe wapenda hawa Bajuni, mbona kuwafungulia? Tusidanganywe na watu ambao hawana sera, hawajui hata wanapotoka. Ni kule tu majaliwa mtu kuja kwa kiongozi, hajui hata anapotoka, ndugu zangu. Kwa hivyo tusije kudanganywa na watu ambao hawana sera. Simama uambie watu wapate, nimewafanyia hili na lile na lile kama kiongozi. Na wewe mwingine uliosimama miaka 10, kila ukija ukishindwa, waelezee watu wapate, mimi na nyinyi nimesaidiana na nyinyi katika lipi. Ndugu zangu, masala ya basi ya shule Mimi kama kiongozi, wakati nilipoona shule yahitaji basi CU Secondary School, niliwanunulia CU Secondary School basi kwa pesa ya CDF, ama sikununua? Ikiwa wanafunzi wanatoka hapa kwenda shule kwa miguu na basi iko shule, makosa ya nani? Ndugu zangu, niambieni, ni makosa ya nani? Mimi basi nimenunua, nimepeleka shule, alafu mtu hajielewi, yasimama mbele yenu, mimi nikiwa mbunge nitawanunulia. Wanunua nini na tayari liko? Wewe kama ni kiongozi mwenye busara ungemwambia yule kijana, mimi wacha nitayaingilia, niwaambie management ya shule hii basi itumike. Ndio busara za kuzungumza. Nina maana hujielewi wewe, unataka kuwakilisha watu katika nini na hata hujui kama sio secondary school imenunua basi, imenunua shule basi, hata hujui. Ndiposa yule mmoja alipokuja kwenu akawaambia mjinga akerevuka. Kwa hivyo ina maana mimi siku zote shida na wajinga? Sikujua haya kama shida na wajinga mimi. Maana nashangaa kwa miaka 10 kumbe mimi na shida na wajinga. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tujue namna ni kina nani hawa ambao wanaokuja kwetu kutuambia tutataka nini ama tutataka nini, ndugu zangu. Ama mtu aje kwenu awambie, oh, Sharifu ameweka mandugu zake katika CDF nini? Kwani hapa hakuna watu wa CDF hapa? Ndugu zangu, huyu ndugu si huyu, inuka, huyu hapa sio wenu huyu? Huyu si wenu? Ha? Si wenu? Wakija waje kuambia maneno ya kisawasawa, si maneno ya kutokuwa wao wenyewe hawajielewi, hawajitambui. Ndugu zangu, natarajia mimi leo kwa wakati huu nashindana na watu wanaofahamu na wanaoelewa namna zilivyo. Ndugu zangu, yule mwingine asema kwamba mimi nina kiburi. Na kiburi ndugu zangu, kwamba mimi nina majivuno, mimi nina mijivuno, mimi nina kiburi, na ndiyo sababu ameamua kutoka kule kuja kushindana na mimi huku kwa sababu ya kiburi changu. Ndugu zangu, lakini nataka kuambia kitu kimoja. Unajua mimi marehemu babu yangu, Mungu amweke mahali pema, kuna siku aliniambia, anambia mjukuu wangu, siku katika ulimwengu huu mwanamke akikupenda na kwa bahati mbaya umkatae, jitayarishe kwa matukano.
Subhana maliki nas. Yo mame. Ehe.
Lakini nakusihi, anapokutukana kwa sababu umemkataa, nyamaza kimya, usimjibu. Ndugu zangu, lingine nataka kusema hapa, naambiwa hizi pete zangu mimi ni za uganga, ni za uchawi. Ha? Hizi pete zangu kwamba ni za uchawi, ni za uganga. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvaa pete. Hizi pete najivalia ni sunna, lakini nataka kusema hapa mbele yenu, ikiwa ni masala ya uchawi na uganga, ikiwa ni masala, leo ni juma ngapi? Jumatano, sio? Kuna mkutano tena Alhamisi na Ijumaa, mwisho mkutano Jumamosi. Mimi mkutano wote mahali pengine niko tayari kushika mswahafu, aje aseme kwamba hakwenda Takaungu. Ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu na hukwenda Takaungu kwa masala ya uchawi, njoo uambie watu wala mashariki maneno niliyosema mimi ni ya urongo, hukwenda kwa Takaungu kwa mambo ya uchawi. Nitarudi nishike mswahafu na mimi niseme nilikuona ulikwenda. Hilo tu, hizi siku tatu nne, hizi siku tatu nne. Dada. Ndugu zangu, masala haya si masala ya mzaha. Tuweni ni wacha Mungu katika kutembea nao, na usijaribu kusimama mbele za watu kuzungumza maneno ambayo hujielewi. Kuja kwa wananchi waambie nataka munipe kura, munijaribu na mimi. Ndugu zangu, na usiingie katika mambo haya ukawewe hujitambui. Ikiwa malengo ni kutaka kuongoza watu, tembea na vitendo, tembea na mambo. Uongozi ndugu zangu ni utu, lakini si kwa sababu ya kwamba wewe umelewa na pesa Watu wamekupeleka kuongoza, umepata pesa uzipatapo, sasa umejisahau. Ndugu zangu, leo hii hapa ni nani asengamjui? Kuna rais mmoja amejitokeza Kenya ataka kusimamia urais, aitwa Jakoyo. Alama yake nini na sera zake nini? Dada yetu huyu akizunguka kwamba yeye yuwapigania madrugs, hataki, si ndio? Nataka mumuulize akija, ulikwenda kufanya nini kwa Jakoyo? Ikiwa mtu sera zake ni hizo, ulikwenda kufanya nini kwa mtu kama huyo? Hebu na kisha waja kwetu tuambie wewe ni mtetezi wa madrugs. Hebu ndugu zangu, akina mama, ndugu zangu, wajua saa nyingine ni mambo hubidi niyazungumze kwa machungu, kwa sababu uchungu wa madada zangu, uchungu wa mama zangu. Kwa nini leo tufike hali hii, mtu asimame kama kiongozi kwa heshima ya madada zetu, kwa heshima ya mama zetu, azungumze maneno ambayo hata hajielewi? Mimi huwa sipendi kabisa kuyazungumza haya, lakini ni kwa sababu ya kisiasa na propaganda zisizokuwa na maana ndio imenibidi niwafahamishe ndugu zangu, kwa sababu mimi nilichojua kikubwa katika ndugu zangu hawa ni kwamba tuko kwenye siasa, twashindaniana uongozi, lakini siwaelewi mpaka sasa wanachoshindana na mimi ni nini. Mpaka dakika hii sijamuona hata mmoja aliyesimama mwenye maono, mwenye sera, mwenye malengo ya kwamba mimi nashindana na Mheshimiwa Sharifu, sababu yangu ni hizi na hizi na zile. Ndugu zangu, ama mtu aje ajigambe kwenu, watu wapate, mimi nimewasaidia, nimewafungulia mikoko, nimewafanyia hivi. Yaani nyinyi ni watu kiasi hiko kwamba hamujielewi ndugu zangu, watu wapate. Mimi sikumleta Ruto hapa na mkakaa na watu wa Ngao na watu wapate, na ahadi aliyotoa Ruto ni kwamba baada ya wiki 2 makoko. Sasa nirudi kwake, sasa, samahani tatibu, nirudi kwake. Ikiwa ndugu zangu, turudi kwa wale ambao wanafahamu masuala ya bunge. Ikiwa sababu zake ni kusema alipeleka mashtaka bungeni, nisikizeni vizuri. Ikiwa sababu zake ni kusema kwamba alipeleka mashtaka bungeni, ndugu zangu, na ndio utaratibu wa kibunge. Ukiwa una jambo lako saa ingine la wananchi unalipeleka bungeni kama mashtaka. Sasa nataka kumuuliza hivi, ni mashtaka mangapi ambaye ameyaleta bungeni kwa kujisifu yeye mwenyewe? Ni mengi sana, ama ni ile mikoko peke yake? Ha? Kwa kujisifu yeye mwenyewe kwamba amepeleka mashtaka chungu mzima bungeni. Mbali ya mikoko anaojigamba kwamba alifaulu nayo, aje atuambie ni lipi lengine alilofaulu nayo, kwa sababu mimi la mikoko mimi ndio niliingilia kwa Ruto na likafanyika na Ruto akafungua. Ingekuwa kwamba yeye ni uhodari wake, angekuwa amefanya yale mashtaka mengine pia nao bungeni yamefaulu. Ni lipi alilofaulu bungeni kinyume na hili la mikoko, ambalo la mikoko mimi ndio niloingilia kupita kwa Ruto na ndio likafanyika? Si kwa sababu kwamba alipeleka mashtaka bungeni, si kwa sababu alipeleka mashtaka bungeni, ndugu zangu, ni kwa sababu yale mambo yalihitaji busara na hekima. Mikoko si mwanzo kufungwa kwa wale wafanyakazi wa mikoko, ni mikoko hufungwa kisha baadaye ikafunguliwa kwa taratibu wa serikali, lakini sio sababu ya mtu kujigamba kwamba yeye anafungua mikoko na ile hali hata hajielewi. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuzungumza mengi kwa leo tu, nataka kuambia tukiwa hai na uzima, tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu akipenda, watu wanafanya maamuzi ya kuchagua viongozi wengine, na mimi leo nimekuja kuwakumbusha hayo kwa sababu ni demokrasia hiyo, nataka muielewe. Mimi ninaomba kwa heshima na taadhima, mimi ni kijana wa hasla. Unajua mahasla Kenya hii? Mahasla ni wale vijana waliotoka chini huku wakapanda wakawa juu, na kiongozi wetu katika mahasla si mwingine ni nani? Ni nani ndugu zangu? Kwa hivyo baada ya kunichagua mimi, nitafurahi zaidi Mheshimiwa William Samoei Ruto pia na yeye apewe kura nyingi zaidi katika eneo bunge lao. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya machache nataka niwashukuruni pakubwa, kwa sababu naenda safari nyinginezo, na inshallah nawaomba mukae kwa amani, Mupige kura kwa amani. Hii ni demokrasia, na wale ambao pengine wana fikra potofu kuhusu mimi nimewapatia udhuru, kwa sababu nyinyi ikiwa kuna kwengine mwapenda kwa baba yenu, pendeni mupendapo, na sisi hakuna ugomvi. Baada ya tarehe 9 Pate itabaki kuwa Pate, jirani yako atabaki kwa majirani yako, rafiki yako atabaki, ndugu yako atabaki kwa ndugu yako. Haya mambo yataisha. Wale wengine wote tuliwajengea jeti hapa, watapanda maboti waende zao, watu wache hapa. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.